KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Naam, marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Je, ni upi mustakabali wa shirika la ndege la Kenya Airways baada ya kupata hasara kubwa zaidi ya bilioni 26? Tutakueleza changamoto wanazopitia jamii ya walemavu pale wanapotafuta elimu. Je, ni sababu zipi zinazowafanya wanafunzi kufanya migomo na kuchoma shule? Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tunaanza taarifa zetu na taarifa inayofungamana na shirika la ndege humu nchini, ambapo shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza hasara kubwa ya shilingi bilioni 25.7 katika kipindi cha fedha cha mwaka 2014 2015. Hii ikiwa ni hasara kubwa zaidi ya asilimia 661 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hata hivyo, usimamizi wa shirika hili umetoa sababu kadhaa walizotajwa kwamba zimechangia kutokea kwa hasara hii.
The loss after tax is 25.743.
Ni habari iliyowaacha wengi wa Wakenya kupigwa na bumbuazi kufuatia hasara iliyokumba shirika la ndege la Kenya Airways. Hasara ya asilimia 661 ikiwa ndo kubwa zaidi kuripotiwa katika shirika hilo. Mwaka uliopita shirika hilo lilipata hasara ya shilingi bilioni 3.3. Katika mkutano wa wanahabari, washikadau pamoja na uongozi wa shirika la KQ walidokeza kuwa hasara hiyo imeletwa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya pamoja na ilani za kutosafiri iliyowekwa kati ya changamoto nyingine nyingi iliyokumba shirika hilo.
When you see a flat revenue line, a strong investment in fleet, which has significantly increased the fleet costs, and an investment from an overhead point of view, which is about the entry cost of those fleet, marketing, training, productivity that you have to pay. There is a very big investment in this watershed year in relation to the fleet that we have brought in, but at a time when the market is not anywhere in our favor.
Swala la mvutano wa shirika hilo na marubani pia umetajwa kama mojawapo ya sababu iliyochangia hasara hiyo.
The main reason for the increase in that is because of the growth in the fleet, which has not been matched by the growth in the revenue.
Serikali ya Kenya ilipatia shirika hilo bilioni 4.2 baada ya kampuni ya Kenya Airways kurekodi hasara ya bilioni 3.4. Wadadisi wa masuala ya biashara wakisema kuwa kampuni hiyo haina budi kuweka taratibu zake sawa.
The short-term bridge is really to allow us the bridging time to prepare for the long-term funding. That was always a plan, recognizing that we need cash flow in the period to trade. As we restructure to look at what is the optimal capital structure for the business, both debt, carrying capacity that this business has, and equity.
Ni ghairi ya haya yote, shirika la Kenya Airways limesema kuwa limetia sahihi mkataba na benki ya Africa Exim ili kuweza kuinusuru kufuatia kima cha madeni walionayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja anazuiliwa na maafisa polisi mjini Nakuru baada ya kumdunga kisu mwanamke mmoja na kumuua. Inadaiwa kwamba mwanamume huyo alimvamia jirani yake mwendo wa saa 8 usiku akiwa amejihami kwa kisu mkononi akikusudia kumbaka. Mwanamume huyo hata hivyo, ama mwanamke huyo kumradhi, hata hivyo alifanikiwa kumzuia mshukiwa huyo na kumtendea unyama huo, jambo lilomfanya kuvuja damu mkononi mwake kwa muda mrefu. Majirani waliingilia kati na kumpeleka hospitali na kufariki akiwa njiani. Mwanamke huyo alifariki kutokana na umwagikaji mwingi wa damu. Polisi wamesema kuwa jamaa huyo atafanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani. Na familia moja katika kijiji cha Kirere huko Kigumo, kaunti ya Murang'a, wanalia haki baada ya kijana wao wa pekee kuvamiwa na kuuawa na mwendeshaji wa bodaboda anayejulikana katika eneo hilo. Wakiadhimisha mwaka wa 4 tangu kuuawa kwa kijana huyo, familia yake imetaka haki kutendeka dhidi ya kijana huyo.
Ni kumbukumbu ya mwana wa familia hii kijijini Kirere, kaunti ya Murang'a, miaka 4 tangu kufariki kwake. Alex Murigi Kamau alikuwa na miaka 14 alipouawa mnamo Julai tarehe 6 mwaka 2012.
Our son told us there is some celebrations at Kenyatta University, and he was to accompany the other classmates to the celebrations at Kenyatta University, and we allowed him to go, and my wife gave her some money for lunch. Then me and my wife, we left for other businesses in town.
Saa 11 alfajiri, Kamau alipokea simu ambayo hataisahau maishani mwake.
I went to the scene where the son was murdered, and when I confirmed, I called my brother, Martin.
Inadaiwa kuwa mshukiwa wa mauaji aliitumia simu ya mwenda zake kwa takriban juma zima kabla ya kuizima, jambo ambalo wanadai ni uzembe wa maafisa wa polisi kwa kutofuatilia kisa hicho kwa umakini. Miaka 4 baadaye, huzuni na uchungu wa mamake haujatulia kwani haki haijapatikana.
The other boys were saying what happened. They were escorting another boy. When coming back, that is when they met the robberies.
Reported the matter officially, and OB was written at Kahawa Sukari, and DCIO Kasarani did the same. But up to today, nothing has been happened, and no report has been made.
There is justice. I would like to know who killed our son, because he had taken nothing.
Wazazi wa marehemu wanasema eneo alipouawa mtoto wao wa kidato cha 3 liko karibu na nyumba ya chifu, huku pia eneo likiwa mita 100 kutoka kambi ya AP ya Kahawa Sukari. Lakini mwaka nenda mwaka rudi, wamekuwa na tamaa ya mwana wao kupata haki washukiwa watakapokamatwa na kuhukumiwa. Mashirima Kapombe, KTN News.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu wameitaka serikali kukoma kuhusisha jamii fulani na visa vya ugaidi. Hii ni licha ya kueleza kufurahishwa kwao na ahadi iliyotolewa na Rais wa Marekani Barack Obama pale alipokuwa humu nchini akiahidi kuisaidia Kenya katika vita dhidi ya ugaidi na magaidi kwa ujumla. Aidha, aliongeza kuwa ni haki ya kila Mkenya ama haki za kila Mkenya zinapaswa kulindwa, huku wakimiminia ama wakionekana kukerwa sana na swala la jamii kutengwa kutokana na zile dhana zinazohusishwa na ugaidi.
The Muslim leadership highly commends President Uhuru Kenyatta's strong defense of the nation's cultural and religious values when he openly rejected calls from the United States President Barack Obama for the promotion of homosexuality in the country.
We are equally unhappy that within their watch, there are still Kenyans in Uganda. So if you're asking about what we feel, is that the promises made, and we are almost happy that the promises made now, we cannot point many not kept. And we want that promise that you have mentioned, that the President Uhuru Kenyatta promised that they will review some of the laws that seem to be go against the grain of human rights.
Kwingineko, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amekutana na washikadau katika sekta ya elimu ili kujadili sababu kuu zinazopelekea wanafunzi kutaka kusitisha ama kuitisha migomo na wengine hata kufikia upeo wa kuchoma shule. Miongoni mwa sababu kuu zilizojitokeza ni wanafunzi kudhulumiwa kimapenzi na viongozi wa shule zao. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Ni kutokana na ongezeko la wanafunzi katika shule mbalimbali kuitisha mgomo, ambapo Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Jacob Kaimenyi iliamua kuandaa kikao na washikadau katika sekta hii kujadili swala hili na njia mwafaka ya kukomesha swala hili.
For a very long time, we have not realized all of them.
Mambo mawili yalijitokeza hapa. Mojawapo ya sababu ya watoto kutaka kufanya hivyo inasemekana ni wanafunzi kudai mitihani ya siku hizi ni migumu mno, swala ambalo Waziri Kaimenyi alitaka washikadau kuhakikisha kuwa ripoti za jopo kazi kama vile ile ya Kiremi Mwiria ya mwaka 2014 imetekelezwa.
I may not give you the exact number of schools, but in Machakos alone, hardly alone before the current status, 21 schools in Machakos County alone. You want that, eh? So we are talking about, if you are talking about 14 counties, divided by 47, that's a huge number, isn't it?
The past record of leakages of exams, the fact that Kenyans and students are starting to lack confidence in the fact that the exams will be administered in an orderly way, that no one student will have a leakage, is what is leading to this unrest.
Sababu nyingine iliyojitokeza ni walimu kudai kuwadhulumu wanafunzi kimapenzi, tatizo ambalo si geni hasa katika siku hizi, huku walimu wenye tabia mbaya wakionywa.
If we are aware of some of these people, it is important to raise the red flag. And it's happening. I'm very happy that these days unasikia mwalimu ameonekana mahali next to a bar, what happens? Anashikwa, anatwangwa, si ndio? Those things happening.
Ni swala ambalo iwapo washikadau katika sekta ya elimu wasipolishughulikia kikamilifu, basi huenda kizazi kijacho kikajipata kikisambaratika na malimwengu ya kileo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Ikiwa tungalipo kwenye masuala ya elimu, ni kwamba kwa taifa la Kenya kuafikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030, mafunzo utendakazi hasa katika fani mbalimbali ni jambo linalopaswa kutiliwa mkazo. Haya yamesemwa na katibu wa Wizara ya Elimu na Teknolojia Profesa Colette Suda, ambaye pia aliwataka wanafunzi kujiunga na taasisi za serikali za mafunzo ya kiufundi ndiposa waweze kujumuishwa katika ajira za humu nchini. Profesa Colette pia aliyewataka wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuo vya kiufundi kuwa wakakamavu zaidi na hivyo basi kuweza kujiajiri wao wenyewe kutokana na mafunzo waliopata badala ya kutegemea ajira rasmi ambazo hutolewa na serikali na mashirika kwa ujumla.
That going to a technical training institute does not mean that you did not do well. What it means is that you have chosen a different pathway. You have chosen to be a plumber, you have chosen to be a mason, you have chosen to be a technician, you have chosen to be a mechanical engineer or a technologist, you have chosen to be an artisan. And because you believe that it is going to support you and your family.
Kwingineko, waziri wa usalama ndani Joseph Nkaissery amemshutumu rais wa Marekani Barack Obama kwa kuzungumzia swala la ufisadi kati ya maafisa wa polisi humu nchini. Nkaissery amesema haya alipokuwa akizindua jopo kazi la kuwachunguza na vile vile kuwachunguza baadhi ya utengenezaji au viwanda vya pombe kubaini wale walio halali na wale ambao sio halali. Nkaissery amewaomba wamiliki wa viwanda bandia vya pombe na ambavyo vimedaiwa kutoa hongo kwa maafisa wa polisi kujitokeza na kuripoti visa hivyo kwa jopo kazi hilo.
Vita dhidi ya pombe haramu vilitekelezwa na kila kiongozi pamoja na wananchi wakiwa na nia ya kupunguza idadi ya vifo vinavyosababishwa na vinywaji hivyo. Ni kutokana na operesheni hiyo ambapo baadhi ya kampuni zilifungwa ili angalau zisiendeleze shughuli za kutengeneza pombe zisizofaa. Na sasa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ameunda jopo kazi kufanya utafiti wa kampuni ambazo ni halali na zinaweza kuendeleza kutengeneza pombe.
We wanted to get the report. We wanted to know who the manufacturers are. We wanted to know the legal manufacturers, not those ones who are doing the right thing, because a lot of people have come out and said the government has targeted people who are running legal business.
Nkaissery amesuta matamshi ya rais wa Marekani kuwa kuna ufisadi katika kitengo cha polisi hapa nchini, akikanusha madai kuwa kuna maafisa ambao wanapokea hongo kutoka kwa baadhi ya watengenezaji wa pombe haramu.
It is a shame, and I want this emphasis, a shame for a foreign president to come and talk of corruption within our police. And we know, and this is why we are forming this task force, we know there have been complaints that some of our police officers are receiving protection money from these illegal manufacturers.
Nkaissery amewaomba wamiliki wa viwanda bandia vya pombe na ambavyo vimedaiwa kutoa hongo kwa polisi kujitokeza na kuripoti visa hivyo kwa jopo kazi hilo ili kukabiliana na madai hayo ya ufisadi.
It's for them also to come out and, if possible, report some of these officers who could be giving a very bad name for the police service.
Nicholas Omboa, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo na kusihi usiende mbali, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tujifunze mengi kutokana na kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ridhia. Ridhia ni kukubali au kutoa idhini. Mfano katika sentensi, babake amemridhia kusomea taaluma anayoipenda.
Tena kwenye taarifa za KTN Leo moja kwa moja basi tunaelekea mahakamani ambapo mkurugenzi mmoja wa kampuni moja ya hapa jijini Nairobi alifikishwa katika mahakama ya Kibera mapema hii leo akikabiliwa na makosa ya kupokea fedha kwa njia za ulaghai. Mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera Ann Ongijo, Manjit Singh Dhanjal alikanusha mashtaka manne ikiwemo kutoa hundi zisizokubalika. Mshukiwa alikamatwa tarehe 24 mwezi wa Julai na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Upande wa mashtaka wameandaa mashahidi wanne kwenye kesi hii itakayosikilizwa tena tarehe 23 mwezi wa Novemba, huku mshtakiwa akitakiwa kutoa dhamana ya pesa taslimu ya nusu milioni ama milioni 2 kama dhamana. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Kamati ya Olimpiki ya Kenya hii leo ilizindua mradi ambao utaandaa timu ya Kenya kuelekea jijini Rio kwa mashindano ya Olimpiki yatakayoanza mwaka ujao nchini Brazil. Kamati hiyo inatazamiwa kukusanya fedha kadhaa kwa ajili ya kusaidia timu hiyo katika matayarisho ya kushiriki mashindano hayo ya Olimpiki.
Ready to be handed over.
Huku zikiwa zimesalia takriban siku 372 kabla nchi ya Brazil kuandaa mashindano ya Olimpiki mwaka ujayo na maandalizi yakiwa karibu kukamilika, kamati ya Olimpiki nchini leo ilizindua kampeni ya kuandaa wanariadha wa Kenya kushiriki mashindano hayo ya kifahari mwaka ujao jijini Rio. Huku nchi 206 zikitarajiwa kushiriki mashindano hayo, Kenya inatarajia kuboresha matokeo ya mwaka wa 2012 jijini London ambapo ilitwaa dhahabu 2, fedha 4 na nishani 7 za shaba. Michezo ya raga na gofu ni mojawapo miongoni mwa michezo ambayo imejumuishwa kwenye mashindano hayo na Kenya inanuia kuongeza idadi ya medali itakazotoa.
We are projecting 10 gold medals, 9 silvers, and 12 bronze. That is our projection. That is what we are working to get.
We are focusing. And the more we focus, the more medals we'll get. The more energized our young people will be.
Huku idadi ya wanariadha ikitarajiwa kuongezeka, kamati hiyo itakuwa na kibarua kigumu kutafuta zaidi ya shilingi milioni 500,000 zitakazotumika.
We need money so that we can be able to train these people, give them part and parcel of the training.
I invite for breakfast some of the leading corporates, and we sell the idea of this Team Kenya to them. Because if you're doing business in Kenya, you must also support Team Kenya.
Mchujo wa kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao ulianza tarehe 30 mwezi Mei na unatarajiwa kukamilika mwaka ujao tarehe 29. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, kwingineko ni kwamba shule ya upili ya Laiser Hill Academy Kutoka eneo la kati ni kwamba ni kati ya shule ambazo ziliweza kuchuana hii leo na kuongozwa kwa mabao 5-0. Hii basi na hivyo basi kufuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya shule za upili inayoendelea kwenye uwanja wa Kenyatta huko kaunti ya Machakos. Shule ya upili ya Kisumu Day iliweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya St Anthony na hivyo basi kujikatia tiketi ya nusu fainali na hivyo basi itamenyana na ile ya Rusinga. Vijana wa Rusinga walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenzao St Anthony, watakuwa wapinzani wa Laiser Hill kwenye nusu fainali. Na mtazamaji, kufikia hapo basi natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa, lakini sio mwisho wa taarifa zetu, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu katika kituo chetu cha KTN News nitajiunga naye Daktari Ogutu kutoka shirika la KEMRI. Hii leo basi tukijadili chanjo ya malaria. Je, chanjo hii ina faida gani kwa taifa la Kenya? Je, maambukizi ya malaria tumeyapiga buriani ama tumeyapa mkono wa buriani? Hawana mengine mengi, basi Daktari Ogutu atakuwa ni mwenye kuyaweka wazi kwenu nyinyi watazamaji. Hata hivyo, kutoka kwangu Ahmed Darwesh nakwambia basi tukutane kwenye kituo chetu cha pili kwa cha KTN News kwa mengi zaidi.